Zile kucha ambazo utakuja nazo za kidole cha mkono wa kushoto, kidole kidogo, zile kucha ambazo utakuja nazo za mguu wa kushoto, kidole kile cha mwisho kidogo, ambazo utakuwa umekata, hata kama hauna kucha wewe gongozoe hivi hata kidogo, gongozote kidogo, wengine ukucha wa mwisho hawana. Nikiviharibu hivi, lazima mtafanikiwa, lazima mtaendelea. Sasa
Mwacheni na uchawi ndani ya manyimbo zenu, uchawi ndani ya makanisa yenu. Mwache selemendrego, mwache. Nyinyi kwanza, nyinyi ni watu wa kumwogopa Mungu sana. Nyinyi mnamjua shetani, kwa kuwa nyinyi mnamtumikia shetani. Sasa shetani ambaye mnamtumikia anamuogopa Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye anamuogopa Yesu Kristo wa Nazareti, lakini nyinyi mnamsujudia shetani. Itakuwaje sasa nyinyi wanadamu siku ya hukumu? Kristo amewawekea matendo yenu wazi. Mulitamani sana hela, mulitamani sana kuonekana, mulitamani sana kuonekana.
mpenzi mtazamaji, ninakusihi unaposikia ujumbe huu, njoo na watoto wako, njoo na mume wako, njoo na mke wako, njoo na marafiki zako, njoo na jirani zako. Ni Jumapili hii ndani ya kanisa la WRM Kivule Matembele ya Pili. Namba za simu za kupiga kwa ajili ya maelekezo zaidi na ushauri.
Msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Yaani tayari Bwana alikuwa amejua kutakuwa roho ambazo zitakuwa zinatambulisha jina lake, lakini zitakataa matendo yake. Tutawatambua kwa matunda yao. Sasa muangalie wale ambao wako karibu yao, muangalie waumini wao, muangalie wale wanaowaangalia, muangalie michezo yao. Sepre, kama umefungwa na shetani, wewe nao umekata mikono ya vidole vyako, umekata nywele zako, ninakwambia kaa kwenye magoti, omba Mungu kikemea, omba Mungu kemee. Manabii, ninatoa onyo lingine kutoka kwa Mungu. Bwana amewaachia mfanye mchezo kwa muda mrefu, hasa Tanzania, Kenya, Nigeria, nchi hizi tatu. Na kuna Nabii Bushiri, sijui ni yeye ni wa wapi, kama ni wa Malawi sijui, ani Sauza. Mumechafua hekalu la Mungu kwa muda mrefu. Wachawi hawahitaji hata kufanya kazi yao eti ndani ya makanisa. Nyinyi tayari munafanya kazi zote za kichawi ndani ya makanisa. Mungu amenyosha mpanga kwa ajili yenu. Mungu atawatembelea kila mmoja kwa muda wake. Holy grace.